Shughuli fulani, anatoa komandi ya kwamba liondoeni jiwe. Martha anaogopa harufu itakayotoka. Martha akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. John 11:39, Jesus said, "Take away the stone." Martha, the sister of the dead man, said to him, "Lord, by this time there will be an odor, for he has been dead 4 days." Katika maisha yetu huenda tusizione baraka za Mungu kwa sababu yako mawe katika maisha yetu ambayo tumeyakumbatia. Yako mawe ambayo Kristo anahitaji tuyaondoe ili tuuone utukufu wake, lakini tumekuwa ni watu wa kuogopa harufu. Martha alipoambiwa ya kwamba sasa, Kristo akatamka akasema ya kwamba liondoeni jiwe, Martha akasema, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti yapata siku nne. Katika maisha haya tunaishi katika maisha ambayo yana shida, tunaishi maisha ambayo yana taabu, lakini liko tumaini la wokovu wetu. Lakini pia katika wokovu wa mwanadamu yako mengi yaliyosemwa juu ya wokovu wa mwanadamu. Wako watu ambao wamefika mahala wakaamini ya kwamba mwanadamu anaweza akafanya kitu kwa ajili ya wokovu wake. Lakini pia wako watu ambao wameamini ya kwamba mwanadamu hawezi kufanya kitu kwa ajili ya wokovu wake. Lakini wako watu ambao wamefika mahala wakaamini kwamba mwanadamu hawezi akafanya kitu kwa ajili ya wokovu wake na wakabweteka kabisa. Sasa siku hii ya leo napenda tuweze kujifunza maneno machache. Ukiangalia katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 22 mpaka 24, inasema, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, Je, Bwana, watu watakaookolewa ni wachache? Yesu alipokuwa amekuja kuleta neema, Yesu aliyekuja kuwakomboa wanadamu amekuja kulipa bei ili mwanadamu sasa kwa imani pekee katika yeye aweze kuokolewa. Ndipo mtu mmoja akauliza swali ambalo ni makini kabisa, Daktari Luka akaweza kulirekodi, lakini jina la huyo mtu hata halikufahamika. Tuko katika ulimwengu ambao unaweza ukafanya vitu makini, na natakiwa tufanye vitu makini ambavyo hata kama majina yetu hayatafahamika, basi kile kilichofanywa kiweze kufahamika. Anasema mstari wa 23, mtu mmoja akamuuliza. Sasa anaulizwa Yesu Kristo mwenyewe aliyeleta neema kwa ajili ya wanadamu kuokolewa. Akasema, Je, Bwana, watu watakaookolewa ni wachache? Unajua mtu wa kawaida ukimuuliza swali hilo huenda akamumunya maneno kwa namna fulani. Akasema, Bwana, unajua haya mambo. Kristo hakumumunya maneno pasipo kupepesa macho, akajibu maneno yafuatayo. Ndipo Yesu Kristo pasipo kumumunya maneno wala kupepesa macho akajibu mstari wa 24 akasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana ninawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Yaani sawa na mtu anatoka nyumbani, amekuwa admitted kuingia chuo kikuu, anataka kupata first class, yani anataka, huenda asiweze. Ndipo katika masuala ya wokovu pia Kristo alipoulizwa ya kwamba je, watakaookolewa ni wachache? Kristo akasema, jitahidini. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana ninawaambia ya kwamba wengi watataka wasiweze. Sasa katika ulimwengu huu ukimwambia mtu ajitahidi, watu wengine wameingia sasa kutumia nguvu zao wenyewe kujaribu kuupata wokovu.
Lakini siku hii ya leo tutaenda kuangalia Kristo alipokuwa anatamka ya kwamba jitahidini, alimaanisha nini? Tunaelewa kabisa ya kwamba hakuna juhudi zozote ambazo mwanadamu anaweza akazifanya kwa ajili ya wokovu wake. Lakini Kristo kwa nini anasema ya kwamba jitahidini? Kristo aliyeleta neema, kwa nini anasema ya kwamba jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba? Alikuwa anamaanisha kitu gani? Soma katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 6. Biblia anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yesu atatoa maji ya uzima bure. Habari njema ni kwamba wokovu mwanadamu atapatiwa bure kabisa. Lakini hapa anasema maji hayo ya uzima yatatolewa kwa yeye mwenye kiu. Na ndio maana ukifuatilia, Kristo amekuja kuleta, yani wokovu ni bure kabisa, lakini si wote kama maandiko matakatifu yanavyotuambia wataingia mbinguni. Kwa nini iliwepo kundi la watu ambao wataingia mbinguni na wengine wasiingie mbinguni, na wakati wokovu unatolewa bure? Jitahidi. Unajitahidi vipi? Tumeshaona habari njema ni kwamba wokovu unatolewa bure kwa imani katika Kristo. Ukishakuwa na imani katika Kristo, basi wewe utaokolewa. Lakini sasa kwa nini si wote watakaookolewa? Ndipo Kristo akasema ya kwamba jitahidini. Ukiangalia katika Mathayo 16 mstari wa 27 anasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kadri ya matendo yake. Kujitahidi ni pale tunapokubali kuliondoa jiwe. Hatuna uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya wokovu wetu, lakini ni lazima tuonyeshe kiu ya kuhitaji maji ya uzima. Na pale mwanadamu atakapokubali kuliondoa jiwe. Sasa leo nataka tupate tu hiki kisa kimoja cha watu ambao waliamini katika Kristo, lakini ilipofika katika hatua fulani wakaogopa kufanya mambo kadha wa kadha, na wenda wasingeliyafanya wasingeuona utukufu wa Yesu. Katika Yohana 11 mstari wa kwanza. Yohana 11 mstari wa kwanza inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Lazaro wa Bethania aliugua. Ndipo baada ya kuugua, taarifa zinamfikia Yesu Kristo juu ya ugonjwa wake. Ukienda katika mstari wa 4 anasema, naye Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Yaani Lazaro anaumwa, taarifa zinamfikia Yesu ya kwamba Lazaro anaumwa. Yesu Kristo anasema ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti, bali mwana wa Mungu aweze kutukuzwa. Mstari wa 6, basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Yaani wakati mwingine mwanadamu unakuwa na shida na unamhitaji Mungu kwa haraka, lakini Mungu anaonekana kana kwamba ana delay kutendea jambo fulani. Sasa hapa Yesu Kristo anapata habari ya kwamba rafiki yake Lazaro anaumwa, anatakiwa aende aweze kumponya, lakini mstari wa 6 anasema, basi aliposikia ya kwamba hawezi, Lazaro hajiwezi, anaumwa, yuko kitandani, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Yaani Yesu akatulia pale pale, hakwenda. Mstari wa 7, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Muda utakapofika wa Yesu kutendea mambo ambayo sisi tumemuomba kwa wakati fulani, atatenda. Walipomuomba aende kwa Lazaro aweze kumponya, Yesu akakawia pale kwa siku mbili. Lakini baada ya hayo, mstari wa 7 anawaambia wanafunzi wake ya kwamba twendeni Uyahudi tena. Mstari wa 11 sasa anasema, alisema hayo, kisha baada ya hayo Akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Wakati fulani katika maisha yetu ya kawaida mambo yetu huenda yakalala, na itafika wakati Kristo atakuja ayaamshe. Wakati mwingine huenda mambo yalikuwa yanaenda vibaya, tukawa tunamhitaji Yesu kwa muda huo, akakawia. Muda utakapofika atakuja kuweza kuyaamsha. Mstari wa 11 anasema aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Mstari wa 14, alipoambia vile wanafunzi wake hawakuelewa vizuri kwamba mtu analala alafu inahitaji mtu atoke mahala kwingine aje amwamshe. Je, walioko pale hawana uwezo wa kumwamsha? Sasa mstari wa 14, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi. Yaani wanafunzi wake baada ya kutokuwa wameelewa, Yesu akawaambia waziwazi ya kwamba Lazaro amekufa. Nataka kisa hiki kiweze kutupeleka tuweze kuona namna ambavyo Kristo alisema jitahidini. Yaani wokovu ni bure kabisa. Yesu alikuja akalipa bei, na inatutaka sisi kuwa na imani katika yeye, basi tunaokolewa. Lakini habari mbaya ni kwamba atakapokuja mara ya pili, liko kundi kama maandiko yanavyosema litabaki. Kwa nini kundi hili libaki na wakati wokovu ni bure? Kimetokea nini? Sasa Yesu akawaambia waziwazi wanafunzi wake ya kwamba Lazaro amekufa. Mstari wa 20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja. Sasa Martha alimhitaji Yesu siku chache zilizopita, wakati Lazaro bado ni mzima, aweze kufika, lakini Yesu hakufika. Ndipo Yesu anakuja kwenda sasa, na Martha anaposikia habari, mstari wa 20 anasema, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Mstari wa 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungali kuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa, asingalikufa. Yaani Martha ameenda kumlaki Yesu Kristo, anamwambia ya kwamba Bwana, ungekuwepo, yaani umechelewa kidogo tu, ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Mstari wa 22, Martha anaendelea kusema, anasema, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Martha anazidi kujipa tumaini ya kwamba Bwana, basi yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Mstari wa 23, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Kawa ni habari njema kwa Martha. Mstari wa 24, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika siku ya mwisho. Yaani Yesu anamwambia Bwana, ndugu yako atafufuka. Martha anaongezea anasema ya kwamba haina shida, atafufuka wakati wa mwisho. Haya mambo Bwana tuyaache tu, umechelewa hata hivyo. Yaani hapo ndani kuna vitu hajavisema, lakini anavyo moyoni kwamba Bwana, yani hata hivyo basi atafufuka siku ya mwisho. Yesu anasema ndugu yako atafufuka. Martha anasema najua hayakuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Mstari wa 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Yaani Kristo sasa akamuelezea picha nzima, alafu anamuuliza ama anatoa wito ya kwamba je, unayasadiki hayo?
Mstari wa 27, jibu la Martha akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Amina.
Martha akasadiki kabisa kwa imani ya kwamba kile alichoambiwa na Yesu Kristo ndicho. Na ndivyo wanadamu ambavyo tunasadiki kabisa kwa imani ya kwamba Kristo alichotuahidi uzima wa milele ndicho. Sasa Martha sasa hapa ni mtu ambaye ameshaongoka, ameshafikia hatua ambayo ameelewa vizuri kwamba Bwana, haya mambo yako hivi na hivi na ulichokisema ndicho. Sasa mstari wa 34 hapa ndio tutaenda kujifunza sasa kitu ya kwamba ni kwa nini watu tunakuwa na imani katika Kristo. Watu tutaokolewa kwa imani pekee, lakini Kristo atakapokuja mara ya pili, liko kundi kama maandiko yanavyosema litabaki. Si kwamba walioenda walifanya kwa juhudi zao wenyewe kuweza kufikia huo uzima wa milele ama kuokolewa. Mstari wa 34, baada ya Martha kuwa amesadiki sasa, ameelewa kwamba Kristo ndiye na anaweza yote hayo akayafanya. Mstari wa 34, Kristo sasa anasema, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Mstari wa 38, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Martha alishasadiki ya kwamba sasa Kristo hata kwa wakati ule ana uwezo wa kumwokoa ama ana uwezo wa kumfufua Lazaro. Na Yesu sasa akawauliza ya kwamba mmemweka wapi? Wakamwambia njoo uone. Wakaenda kwenye kaburi. Mstari wa 39 ambao ndio umebeba kichwa cha somo letu. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Yesu hakuambia ya kwamba watumie juhudi zao fulani Lazaro awe hai. Yesu hakuambia kwamba sasa mfanye kitu fulani kuleta uhai wa Lazaro. Yumkini wameshaamini ya kwamba Kristo anao uwezo wa kumfufua Lazaro. Sasa inafika pointi ambayo Kristo anataka adhihirishe ule uwezo wake. Si umeamini? Umeamini ya kwamba atakuja kukuchukua, atakuja kukuokoa? Si umeshaamini kabisa kwamba Kristo ndiye? Sasa inafika pointi ambayo Kristo anataka kudhihirisha uwezo wake. Ndipo mstari wa 39 Yesu akasema, liondoeni jiwe. Jiwe halikuwa na namna yoyote ya kufanya Lazaro awe hai. Ila Kristo sasa anawaambia wale waliomwamini ya kwamba take away the stone. Martha dakika chache alikuwa amemwamini Kristo kwamba atamfufua ndugu yake, akatoa majibu yafuatayo. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa. Dakika chache zilizopita Martha aliamini ya kwamba Kristo anao uwezo wa kumfufua ndugu yake, lakini inapofika wakati anaambiwa liondoe jiwe, anasema ananuka sasa. Yako mambo madogo madogo ambayo tunatakiwa tuyaondoe ili tuweze kuona utukufu wa Yesu tunayemwamini. Lakini mwanadamu kwa kuto kuyaondoa hayo mambo, si kwamba kwa kuyaondoa kwake hayo mambo yatamfanya aokolewe, ila kwa kuyaondoa kwake mambo hayo kutaonesha anao uhitaji na anamwamini Kristo. Na hapo ndipo inapokuja kuweka mstari ya kwamba Kristo atakaporudi, wokovu ulikuwa ni bure, lakini kuna watu watabaki wenda, kama maandiko yanavyosema, hawakuyaondoa mawe. Martha dada yake aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa. Watu tumeogopa harufu, tunashindwa kuona utukufu wa Yesu kwa sababu tumeogopa harufu. Wakati mwingine mtu unamwambia kwamba unamwamini Mungu, ndiye ninamwamini. Unaamini kwamba vitu vyote ni vya Mungu, ndiyo ninaamini. Lakini ikifika ukiambiwa Bwana anasema, ah, Bwana bumu hili, unajua kwenye profile pale waliandika kwamba ni meals and accommodation.
Yaani hii iko calculated. Anakwambia acha kabisa bwana, bumu acha. Liko calculated. Yaani serikali ilijua kwamba, ikaandika kabisa kwamba hili litakuwa ni meals and accommodation. Sasa zaka nitatoaje hapa? Hilo ni jiwe. Hilo ni jiwe, na ukiendelea kuwa na imani lakini usipoondoa jiwe hutouona utukufu wa Mungu. Tunakwambia bwana, zaka ni meals and accommodation, lakini baada ya siku chache unamkuta anakwambia bwana, nina smartphone unaiona na tablet. Ah, umeipataje? Yaani nilisave kidogo kwenye boom pale. Sasa ulisave vipi kitu ambacho ni meals and accommodation? Ni chakula na maradhi, umenunuaje simu? Lakini zaka anafanyaje? Anatulia. Hilo ni jiwe. Haijalishi unamwamini Mungu, lakini usipoliondoa hilo jiwe utabaki. Na hapo ndipo ninapoweka mstari ya kwamba Kristo anakuja, wokovu ulikuwa ni bure, lakini kuna kundi la watu maandiko yanasema watabaki. Jiwe lako ni nini katika maisha? Ndiyo, umekwisha kumwamini Mungu. Martha alikwisha kumwamini Yesu Kristo ya kwamba anao uwezo wa kumwokoa, ana uwezo wa kumfanya maiti ambayo imekaa siku 4 iweze kuwa hai. Lakini alipoambiwa liondoe jiwe sasa, akasema Bwana ananuka. Tunaogopa kabisa ya kwamba nikifanya mambo fulani harufu itatoka. Jiwe lako ni nini? Je, ni kutoikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa? Ndiyo, kuikumbuka kwako siku ya Sabato na kuitakasa hakuna connection ama hakukusaidii. Yani kule kuishika Sabato yenyewe kama Sabato hakukupi garantia ya kuokolewa. Lakini utakapoikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, unaonesha ya kwamba unaamini na unamwamini aliyeitoa Sabato, na sasa umeliweka kando jiwe la kutokuitunza Sabato, utauona utukufu wa Mungu. Mungu mwenyewe aliagiza ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Lakini pia ukisoma Mwanzo 2 mstari wa kwanza na watatu anasema basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, aliyoiumba na kuifanya. Aha, kumbe hata Mungu ukiulizwa haihitaji kwenda kusoma theology ujue Mungu ni dini gani. Haihitaji, kwa sababu kama Mungu alimaliza kufanya kazi yake akapumzika siku ya saba ya Sabato, unahitaji theology kwenda kusoma ili ujue Mungu ni dini gani? Kuna bwana mmoja nilikuwa namuuliza, bwana vipi? Akaniambia bwana, Mungu ni wa wote. Ndiyo, Mungu ni wa wote, lakini msabato. Ah, si anatunza Sabato? Sasa wanaotunza Sabato, wanaoshika Sabato ndio wa Sabato. Lakini je, jiwe lako ni kushindwa kutoa zaka na sadaka? Ndio tumeshalisema. Ama jiwe lako ni kushindwa kutoa muda kutii agizo la Kristo la kuenenda? Kristo anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ukishamwamini Kristo unaondoa jiwe, unaenenda. Usipoenenda haujaondoa jiwe na hautouona utukufu wa Mungu hata kama unamwamini. Je, jiwe lako ni kutokupenda kufanya kazi? Yaani kuna mtu unaweza ukamkuta babu yake ambaye hakusoma, alikuwa analima anapata debe 2 za mahindi. Alafu mtu msomi kabisa amefika chuo kikuu, bila kujalisha ulikuwa unasoma kitu gani, na wewe unalima unapata debe 2. Ni uzembe. Hilo ni jiwe. Yaani huyo mtu ana jiwe katika fikra.
Ambapo jiwe hilo linatakiwa liondolewe. Mtu anamaliza chuo kikuu, anakwenda nyumbani, anasubiri baba ndiye ampe pesa ya sadaka. Huyo mtu ana jiwe katika fikra, na jiwe hilo linatakiwa liondolewe. Kristo anasema liondoeni jiwe, na usipoliondoa ni kwamba unaogopa harufu itakayotokea. Mtu anaogopa kutoa zaka katika bumu, anaogopa kwamba hivi kweli nitavuka, nitafika mahala fulani. Mtu anaogopa ya kwamba hivi nikilima, je, mvua zisiponyesha? Huyo mtu ana jiwe katika fikra. Watu wanalima jangwani, Misri wanalima jangwani na chakula kinawatosha kama nchi, na wana export chakula. Lakini nchi yetu mvua inanyesha, tulikuwa tukisubiri chakula cha msaada. Mimi sio mwanasiasa, lakini namshukuru Rais akasema hakuna chakula cha msaada. Ametusaidia kuondoa jiwe katika fikra. Yako mawe ambayo yamezuia katika fikra zetu. Hiyo Kristo akasema ya kwamba liondoeni jiwe. Katika mambo matakatifu ni lazima tujitahidi. Imani huja kwa kusoma maandiko, tuweze kuyasoma. Usipoyasoma kuna jiwe hapo. Hata kama unamwamini Yesu Kristo, lakini una jiwe. Kwa hiyo tunapokwenda kumaliza Yohana hiyo 11:39, Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mstari wa 40, mimi sikukwambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu? Kristo alisema ukimwamini utauona utukufu wa Mungu. Sasa Kristo anapohitaji kuudhihirisha utukufu wa Mungu, Martha anaogopa harufu ya maiti ambayo ingetokea. Mstari wa 41, basi wakaliondoa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alipokuwa amefika pale, walipovutana wanaona harufu itatoka mbaya na vitu vya namna hiyo. Mstari wa 41, baada ya Yesu Kristo kuwasihi na kuambia ya kwamba kwa kuwa wanamwamini yeye watauona utukufu wa Mungu. Mstari wa 41 anasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria na kusema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Kauli ya Yesu Kristo kwamba Lazaro njoo huku nje, hata kama walikuwa wanamwamini anao uwezo huo, wasingeliondoa lile jiwe, asingelisema, na Lazaro asingelikuwa hai. Yako mambo yaliyolala, yako mambo yaliyokufa katika maisha yetu. Tunahitaji wokovu. Wokovu unatolewa bure, ni lazima tuyaondoe mawe. Instructions zote alizoziweka Mungu ya kwamba mwanadamu atafanya hivi na hivi na hivi, kama unamwamini zinafuata. Ukishazifuata umeondoa jiwe, utauona utukufu wa Mungu. Kwa mstari wa 43, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. When he had said this, he cried with a loud voice, Lazarus, come out. Mstari wa 44, akatoka nje yule aliyekufa. Maisha yetu yaliyolala, wokovu tunaotazamia, tunamwamini Yesu Kristo, ni lazima tuyaondoe mawe. Kwa namna yoyote ile harufu itatoka. Unaponiambia mimi ni mwanachuo, sina kipato kingine zaidi ya bumu ambalo kwa neema ya Mungu nimelipata. Unaponiambia nitoe zaka na sadaka, kuna harufu itatoka. Itahitaji huenda kama serikali ilihitaji nitumie 8,500 per day, ninapunguza kidogo kwa sababu nimetoa zaka na sadaka. Harufu itatoka.
Unapokubali kufanya kilimo, unalima na wakati unajua kabisa mvua zinaweza zisije, huenda kuna harufu itapatikana. Unafanya biashara zako.